Jambo, wana Kiswahili Tekelezi. Jina langu ni Beatrice Ekobe, mwalimu mwenza wa Bwana Michael Lahendera, na nina furaha sana kujitolea kama mmoja wa walimu katika mradi huu wa Kiswahili Tekelezi. Mimi nakipenda Kiswahili sana, ndio maana nimejitolea kama mwalimu mwenza kumsaidia Mwalimu Michael Lahendera katika kuendeleza huu mradi wa Kiswahili Tekelezi. Katika somo la leo, vile ambavyo tayari amewaelezea ni kuunda silabi ama tamko kwa Kiswahili. Na silabi hizi unaweza kuunda kama vile, nikirudia kidogo tu yale ambayo amesema, waweza kuunda silabi au tamko kutumia irabu mbili. Kwa mfano, u na a. Ukiziunganisha utapata hizo ni silabi mbili. U ikiwa peke yake ni silabi kamilifu, a ni silabi kamilifu. Ukiziunganisha utapata neno u a ambalo lina silabi mbili. Pili, waweza kuunda silabi kwa kutumia konsonanti na irabu. Konsonanti moja na irabu. Kwa mfano, ga na a inakuwa ga. Silabi ni ga, tamko moja ga. Tukiongezea silabi nyingine kama vile na na irabu i tunapata ni. Tukiunganisha hizi silabi mbili ga na ni tunapata neno gani. Gani, kuuliza. Hutumika katika kuuliza gani, which one in other words. Tatu, unaweza kuunganisha konsonanti mbili na irabu moja. Konsonanti mbili na irabu moja. Kwa mfano, sa na ha, sh. Ukiongeza na irabu a, irabu moja ambayo ni a, utapata sha. Ukiongeza na zingine utapata neno kama vile shati na kuendelea. Ya tatu ni kuwa na konsonanti tatu mtawalia, yaani zinafuatana. Konsonanti tatu zinafuatana. Kwa mfano, mpwa, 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 ma, pa, wa, hizo ni konsonanti, alafu na a ambayo maana yake ni mtoto wa dada, yaani niece or nephew. Mpwa ni tofauti na mbwa. Mtofautishe kati ya mbwa ambaye ni dog na mpwa ambaye ni niece or nephew. Kwa hayo machache, nashukuru, nafurahi kwamba tutaendelea kukutana tena katika vipindi vijavyo. Ni mimi mwenzenu Mwalimu Beatrice Ikobe.